Malaika wakakuja wakabeba mwili wa Musa. Hata kuna Mwisraeli aliyejua mwili wa Musa mahali penye ulizikwa. Unabisha Mwami. Kuwa rafiki wa Mungu. Kuwa rafiki wa Mungu. Mirembe cha Mwami.
Mirembe.
Polisi.
Naam, walio wakuu wote wa dunia huwainua wafalme wote wa mataifa watoke katika viti vyao vya enzi.
Ehe.
Hao wote watakujibu na kukuambia, je, wewe nawe umekuwa mdhaifu kama sisi?
Mirembe cha Mwami.
Mirembe.
Hawa mirembe cha Mwami.
Mirembe.
Hawa jamaa wataamshana. Wataamsha wakuu wote wa ulimwengu. Wakuja kukuangalia. Kama umeshindwa na jehanamu, wakuwaulize, watakuuliza.
Ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanya upya siku baada ya siku.
Mirembe cha Mwami. Wajamaa tulekei. Walina wa Yesu hatulekei. Hata utu wa nje ukichaka, hata huu mwili ukichaka, hata nikipitia maneno kali, unatengenezwa siku kwa siku. Fanywa upya. Basi haleluya.
Haleluya.
Mirembe cha Mwami.
Mirembe.
Tunajitengeneza siku kwa siku na hatutaelekea katika imani, hatutafanya nini?
Hatutalegea.
Jambo wote, jambo wote.
Jambo. Jambo.
Ena, ena, ena,
Kwakhimbe khwakhasangale nyinga khwakhulilolayo obukhongo bubwe nyinga.
Bosi haleluya.
Haleluya.
Bosi haleluya. Bosi haleluya. Basi mimi nitashukuru Mungu kwa mapenzi yake kwa wakati wa leo na saa na dakika jinsi vile amepanga, na nishukuru mzee kwa neema ya Mungu jinsi vile ameonelea nisalamieko tu mkutano. Kama niko na neno, Mungu anisaidie lenye naweza pea kanisa. Bosi haleluya.
Haleluya.
Mwenyewe kama mwanadamu huwezi kuwa na jambo mzuri la kupea Wakristo wa Mungu, lakini kwa neema yake
Ziwa la moto kwa wenye dhambi.
Oiko jana Mungu na waka.
Ziwa la moto kwa wenye dhambi.
Ayo.
Jehanamu kunawaka. Ziwa la moto kwa wenye dhambi.
Oiko jana Mungu na waka.
Ziwa la moto kwa wenye dhambi. Jehanamu kunawaka.
Ile.
Ziwa la moto kwa wenye dhambi.
Kwa shamba la Edeni Mungu kakosewa. Yeye akachinjwa. Yesu alipokuja akasulubiwa. Naona sasa ndo amekataliwa. Jana Mungu.
Kunawaka. Ziwa la moto kwa wenye dhambi.
Jana kunawaka.
Jehanamu kunawaka. Ziwa la moto kwa wenye dhambi.
Wote haleluya.
Haleluya.
Mirembe cha Mwami.
Mirembe.
Mirembe cha Yesu.
Mirembe.
Jinsi maandiko yanavyotuambia, tunataka tujue wakati unapokufa, kitu ya kwanza unaenda wapi? Na kitu ya kwanza kukukutania katika safari yako ni kitu gani? Kwa sababu tuna raha wakati mwenzetu anakufa, tunasema anaenda mbinguni. Hiyo kitu atafika kama amepitia wapi na kama amefanya kazi gani. Mirembe cha Mwami.
Mirembe.
Wote haleluya.
Haleluya.
Kwa sababu ukiambia mwenzako fulani mwenye amekufa ameenda jehanamu, atakushika ngumi. Wote haleluya. Wote haleluya.
Haleluya.
Tuko tuna jambo rahisi, mwenzetu ameenda mbinguni. Lakini tunataka tujue hiyo safari ya mbinguni. Ni nini itakutana na yeye kwanza katika hiyo safari?
Tuimbe wote haleluya.
Haleluya.
Tumshukuru haleluya.
Haleluya.
19.
Nimepata kitabu cha Isaya 14 aya 9. Maandiko inasema hivi: kuzimu chini kumetaharuki kwa ajili yako, ili kukulaki utakapokuja.
Kufanya nini? Mirembe cha Mwami. Kitu ya kwanza wakati unapokufa, kenye kinakutana na wewe ni kuzimu.
Eshadisi.
Mirembe cha Mwami.
Kuzimu ndio kuna kutania wewe kwanza. Mirembe cha Yesu. Kama hujatubu vizuri, kama una moto wa kutosha, kama una masomo ya kutosha, kama hujatakasika vizuri, jehanamu wakati itakulaki haitakuachilia. Mirembe cha Mwami. Bosi haleluya. Bosi haleluya. Na bidii yako ni kazi yako kutapika jehanamu wakati uko hai. Ni bidii yako kuachilia jehanamu kama unatembea sasa. Hapo mahali pa jehanamu hakuna pastor. Hapo mahali pa jehanamu hakuna bishop. Hapo mahali pa jehanamu hakuna mlezi wako. Ni wewe na Mungu wako. Bosi haleluya. Haleluya. Bosi haleluya. Haleluya. Mirembe cha Mwami. Twende.
Huamsha waliokufa kwa ajili yako.
Ndio sababu huamsha waliokufa kwa sababu yako. Bosi haleluya. Haleluya. President Ruto akitangaza anakuja hapa Kangemi, MP, Governor, MCA, makansela wote wataamuka wakitangazia watu president anakuja wapi? Kangemi. Muamke mapema, mkuje Jehanamu huamsha watu ili wakuje waonane na wewe. Mirembe cha Mwami. Mirembe cha Roho Mtakatifu. Mirembe cha Mlari. Ndio sababu mkutano wa African Church of the Holy Spirit mkiharibu kosi yenu yenye mlienda, that's your own problem. Roho Mtakatifu akatupea ujasiri. Mwenzetu anapokufa lazima tutume hapo wajasusi wamwangalie sana, na hatuwezi tuma hapo watu vipofu wenye wako na macho ya ndani. Mirembe cha Mwami. Lazima tutume hapo watu wenye wako na macho waangalie na jehanamu, waangaliane, wakutane. Kama wewe ni mwoga, toka kwenye ofisi. Jambo wote. Jambo. Mirembe cha Mlari. Na ndio sababu wakati Musa alikufa, Shetani alitangulia kwa mwili wake, na kwa sababu alikuwa rafiki wa Mungu, Mungu akatuma Mikaeli waende wakutane. Wakakutana na Shetani, wakaangaliana. Mirembe cha Mlari. Mikaeli akasoma faili ya Musa, Shetani akasoma yake. Lakini kwa sababu Mikaeli alikuwa na uwezo wa kutoka katika ofisi, Mirembe cha Mwami. Mirembe cha Mwami. Kwa sababu alikuwa na permit ya kutoka ofisini, Shetani alisarenda, akawacha mwili wa Musa. Malaika wakakuja wakabeba mwili wa Musa. Hata kuna Mwisraeli aliyejua mwili wa Musa mahali penye ulizikwa. Mirembe cha Mwami. Kuwa rafiki wa Mungu. Kuwa rafiki wa Mungu. Mirembe cha Mwami. Maliza.
Naam, walio wakuu wote wa dunia huwainua wafalme wote wa mataifa watoke katika viti vyao vya enzi.
Ehe.
Hao wote watakujibu na kukuambia, je, wewe nawe umekuwa mdhaifu kama sisi?
Mirembe cha Mwami. Hawa mirembe cha Mwami. Hao jamaa wataamshana. Wataamsha wakuu wote wa ulimwengu wakuja kukuangalia. Kama umeshindwa na jehanamu, wakuwaulize, watakuuliza. Tena wewe umekuwa mdhaifu kama sisi. Ulikuwa unatubu, ulikuwa unaomba, ulikuwa unatangaza kwa dini, ulikuwa unahubiri, ulikuwa kuhani unakemea. Kumbe ulikuwa unakuja mahali penye sisi tuko. Mirembe cha Mwami. Wale wenye wameenda seli. Kama umeiba kuku na ushikwe nayo uende seli, ukienda huko utapata watu kukutengeneza. Kwa sababu kuna automatic thief.
Wenye waliua watu, waliiba mamilioni. Wewe unaleta vitu ya kuku hapo, unapikiwa hapo ndani. Ni lazima hao watakutakasa kwanza, wakupiga kwanza. Ndio maarifa kuja ndani mwako. Ukiwa huko unaanza kuambia Mungu, naomba, naomba, nilikuwa nalipa sadaka. Anakuambia sadaka yako ilikuwa uchafu machoni pa Bwana. Nilikuwa nabeba maua, maua yako ilikuwa uchafu machoni pa Mirembe cha Mwami, mirembe cha Mnari, Tabiti ya jehanamu ndio kuta mashetani tabomoa bomoa tufike mbinguni. Tapitia jehanamu takuta mashetani tabomoa bomoa tufike mbinguni. Mirembe cha Mwami. Ukifika mbinguni utakuta viumbe wakiimba hosana, wakishangilia Mwokozi. Christ make some power to get the power. Ukifika mbinguni utakuta viumbe wakiimba hosana, wakishangilia Mwokozi. Mirembe cha Mwami. Viongozi wa Nairobi, this is the message I'm giving to you. Mtu wenu akikufa, hata kama mambo imeshikana, watilieni Roho Mtakatifu apigane na jehanamu. Ndio sababu ya uwezo tulio ndio sababu ya uwezo tuliopewa. Huu mkutano ukitoka Kaimosi ukasambaratika kwa jini zingi, wakashindwa. Walitafuta njia ya kumeza, lakini lazima tukikutana na nafsi inayosafiri tuiangalie. Lazima tupigane na uwezo wa jana. Sasa tufanye nini? Let me put the full stop. Let me put the full stop. Niende nifanye nini? Nikae. Utafanya nini? Na nataka kuambia mwenzako utafanya nini? Na kila ukimwambia, wacha maandiko ikwambie. Wakorintho wa pili 4, niende nikae. Lazima niweke full stop, full stop. 16 4:16.
Semeni wote haleluya. Sawa, umeona kwa haleluya. Imba haleluya. Wakorintho wa pili na 16 maandiko inasema hivi: kwa hivyo hatulekei.
Excellent. Mirembe cha Mwami. Mirembe cha Mwami. Mirembe cha Mnari. Ambia mwenzako silegei.
Yumbe yumbe.
Tangu sasa sifanye nini? Mwambie tangu sasa silegei. Na sitaegemea kwa mtu. Mirembe cha Mnari. This is our time. Kujiangalia. Hakuna kulegea. Nataka wanaume tosha. Nataka wanaume tosha. Mirembe cha Mwami. Nataka wanaume wa kwenda jehanamu, mwambie jehanamu.
Jehanamu nimekuja.
Nimekuja. Nimekuja.
Nataka kupambana na wewe.
Mirembe cha Mwami. Ndio sababu ya mwanaume alipofika jehanamu akatingiza jehanamu, akaona jehanamu imesarenda. Yesu Yesu na mwai wanje.
Malio lugendo mushiatisi, Yesu yasala mwanje. Malio lugendo mushiatisi.
Yesu yasala mwai wanje.
Malio lugendo mushiatisi, Yesu yasala mwanje.
Ona
Malio lugendo mushiatisi.
Waika Yesu yasala mwai wanje.
Malio lugendo mushiatisi, Yesu yasala mwanje.
Sasa
Malio lugendo mushiatisi.
Waika Yesu yasala mwai wanje.
Malio lugendo mushiatisi, Yesu yasala mwanje.
Wewe.
Malio lugendo mushiatisi.
Oh Yesu atuka mushetisiwa.
Emunana.
Yesu.
Stima.
Jambo.
Jambo power.
Jambo.
Metarifa jambo.
Jambo.
Combination store jambo.
Jambo.
Store ya Baratina jambo.
Jambo.
Lazima ujitakase, ujipe uwezo wa kupita ndani mwa Jehanamu, upasue, ndio uende uonane na mfalme aliyekuita. Jambo wote.
Jambo.
Mwariri.
Bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku baada ya siku.
Mirembe cha Mwami. Wajamaa tulekei. Balina ba Yesu hatulekei. Hata utu wa nje ukichakaa, hata huu mwili ukichakaa, hata nikipiga maneno kali, unatengenezwa siku kwa siku. Basi haleluya.
Haleluya.
Mirembe cha Mwami. Tunajitengeneza siku kwa siku na hatutalegea katika imani. Hatutafanya nini?
Hatutalegea.
Jambo wote.
Jambo.
Jambo wote.
Jambo.
Lera, lera. Lera mirembe mliloba.
Lera, lera, lera mirembe mliloba.